Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Bana, sisi tupo nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mapema mashabiki wa Simba na wadau wa soka wako hapa, tunazungumza nao kwa ajili ya kuwasikiza maoni yao. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Shwari. Mimi naitwa Peter.
Peter Wajina, Wajina wa kameramani wangu.
Wajina. Ndo kawaida tu. Kama mimi natoka Itiga Manyoni kule.
Peter ni mkazi huko Tabora au? Manyoni? Manyoni Singida.
Manyoni. Singida huko.
Umetoka Manyoni umekuja huku kwa ajili ya kazi au umekuja kwa ajili ya kuja kumwangalia mnyama?
Mimi nimekuja kumwangalia mnyama hapa. Mtani mwenzangu hapa ndo nimekuja kumwangalia.
Bwana Peter.
Kawaida tu.
Umechoma mafuta kwa ajili ya kuja Tabora kumwangalia Simba?
Mafuta sio nyau. Kikubwa tu kuangalia sura za wachezaji hivi au wanaotutishia kwamba sio wanatuweza. Ndo kawaida yetu tu kuangalia tuwaone vipi wanaweza kweli kuchezea moto.
Leo umetaka kuja kuona live.
Mimi nakuja kuangalia live nione kama wanaweza kuchezea moto, maana Yanga yangu sio ya kitoto kama unavyojua.
Moto gani huo?
Utaona tu wewe mwenyewe, subiria tu siku ifike. Tarehe unazijua, mwezi unaujua, kama kawaida, sio mambo ya kusema sana.
Mchezaji gani ambaye wewe amekutoa amekupa shauku ya kuja huku Tabora kuja kumtazama live?
Mimi nataka niangalie Elie Mpanzu wanayomsemiaga kwamba anatisha nini, ila mimi namuona kawaida. Nataka nimwangalie leo kwa mara ya mwisho.
Kemia.
Mkemia huyo.
Kemia wa kawaida?
Kawaida huo.
Mimi nataka mjibiane mwenyewe.
Wanataka kulinganisha na Pacome. Mimi ngoja niangalie sasa hapa itakuwaje siku hiyo, tarehe hiyo, mwezi nione itakuwaje.
Mama vipi?
Poa, wa afya, namsikia vizuri.
Mzima? Umesikia maneno hayo? Anakuambia huwezi ukamfanisha Pacome na Mpanzu wenu ambaye mnasema eti ndo bora sana.
Kwanza naitwa Onera, natoka Urambo, Uyogo. Nataka nimuulize kwanza, Pacome amepona au bado yuko majeruhi brother?
Muulize.
Pacome amepona au bado yuko majeruhi?
Yule amepona yule.
Amepona, yuko ajili ya vita.
Yuko vizuri. Yuko tayari.
Si tuko poa,
Ni kweli Pacome ni bora mbele ya Mpanzu?
sina imani hiyo kwa kwamba ni bora.
Kwani wewe Mpanzu wako unamuonaje? Mpanzu ambaye nyinyi mnatamba naye mnamuita mkemia, mnasema mzee wa kazi chafu.
Kuhusu Mpanzu, kwanza ile ni volkano.
Volcano.
Ndio.
Yeye anashangaa anasema bwana Pacome anaiweza shughuli yake.
Volkano tambua wewe mwenyewe, volkano ikitokea hakuna usalama wa uhai kwako. Kwa hiyo ile ni vita ambayo inajitegemea. Yaani ni mtu binafsi. Ulimwenguni volkano.
Kaka anakubali hapa. Umeelewa maneno hayo?
Nimemuelewa.
Umeelewa Volcano kazi yake?
Nimemuelewa.
Kazi nyingine ya Volcano ni nini? Labda umwambie ndugu yako amesema hapa anampa Pacome tu.
Panzu yule alivyo, yani yeye ni mtu wa kujitegemea sana. Anacheza mpira kwa performance nzuri sana. Maana hata Pacome anacheza sijakataa, lakini kwa Panzu yule ni moto wa kuotea mbali. Yani Panzu yani anaweza kusanya kijiji kuanzia mabeki wa nyuma na anaenda kufunga. Ana uwezo huo.
Wewe huwezi kumfanisha Mpanzu na wachezaji wadogo wadogo kama kina Pacome.
Hawezi kumfananisha. Yani viwango vinatofautiana sana viwango.
Bwana mimi sijasema hata neno moja. Wamekujibu wenyewe, wamekwambia kwamba huwezi ukamfanisha Mpanzu na Pacome wako. Hiyo tarehe 25 kama mmejipanga sana eh?
Hizo tabu anazosema lazima tabu ziwepo, ila mimi ninachoamini Elia sio kufanisha na Pacome. Hizo za Mpanzu sijui nini na nini, hizo tarabu tu. Hata wakina nani wanaozimba sijui wasanii gani wanazoimba hizo tarabu zipo tu, maneno kama kawaida.
Taarabu.
Unaelewa mwenyewe.
Kama wanaongea maneno ya taarabu.
Hao wanaongea tarabu sijui Pacome sijui Elia sijui nini na nini, hizo tarabu tu. Kwa hiyo mimi ninachojua Elia tu Mpanzu tule. Sio.
Umeenda mbali, umeenda mbali, umeenda mbali.
Ukweli mwanangu.
Umeenda mbali sana, umeenda mbali sana. Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Miongoni mwa vitu ambavyo Simba anasema bado ana imani navyo ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Michezo mitatu ambayo imebaki ikiwemo na dabi ambayo hajakutana na wewe. Anasema lolote inaweza katokea, anakufunga wewe kwenye dabi, anachukua pointi 6 katika michezo yake miwili. Kwako utakubali kuliachia kombe? Umechukua misimu mitatu mfululizo.
Kwangu hilo kwanza jambo kwanza ni kama vile sitaki kulisikia kwanza, hata kusema kwanza sijui siwezi nikachukua kombe. Kwanza Simba ni bora tuache kujipa imani tu, watoe kabisa, watoke huko. Waseme mwaka huu tumekosa nini? Tuzo ya kombe. Yaani wabaki tu mwaka huu hakuna kombe Simba. Kombe zote Yanga. Sinaelewa tu. Kila msimu Yanga tu. Kila kitu Yanga, hata mtoto mdogo anakwambia Yanga tu. Au unasemaje?
Tayari kuachia makombe.
Nimemsikiliza na nimemuelewa. Akaya akitambua kwamba Simba kwa mambo yoyote yanawezekana.
Kwanza tuvunje rekodi ya kidunia. Hakuna timu iliyovunja kikosi na ikafika fainali kwa kombe lolote ulimwenguni, natambua hilo.
Ni kweli jamani?
Anavyosema kwa kwamba Simba kwamba eti Yanga itashangaza, na imani kwa kwamba kwa game zilizobaki chance anaizungumzia uwezekano wa kubeba kombe.
Kweli? Sawa, shukrani sana jamani.